Kizaazaa kimetanda hapo jana kwenye kanisa la ECG Mombasa, huku waumini wakitupiana makonde, hali iliyosababisha mtu mmoja kutiwa mbaroni. Washirika wa kanisa la Enlightened Christian Gathering Church almaarufu kama ECJ lililoko ndani ya hoteli ya Mamba Village eneo bunge la Nyali hapo jana wamekabiliana kwa makonde na mateke kufuatia kile walichokisema kuwa ugomvi kuhusu uteuzi wa wachungaji wao. Tukio hilo lilitatiza shughuli za kawaida na kusitizwa kwa kanisa hilo, huku mwenye jumba akilifunga hadi watakapotatua tofauti zao. Akiongea na wanahabari wakati wa tukio hilo, mratibu wa kanisa hilo amelalamikia ukosefu wa mawasiliano mwafaka kati yao na viongozi, huku akiwalaumu wapinzani kwa kukiuka katiba ya kanisa lao.
What we are witnessing today is a scenario whereby a foreign pastor has been sent to us without consultation. We did receive a letter some time back. We responded and we explained to them that in the meantime, we do not have the capacity to have a foreign pastor. But they went ahead, a few members secretly brought the foreign pastor without our authorization, without consultation, kept him in a hotel, and have forcefully printed out posters that he's supposed to preach. So we expect our current pastor to preach today, and they've gone ahead and they're trying to force a pastor to come and preach.
Vile vile kauli hiyo iliungwa mkono na mweka hazina ambaye alielekeza lawama kwa aliyekuwa mmoja wao kabla ya kuasi kanisa hilo miezi 4 iliyopita kwa jina Patrick Kabundu pamoja na wengine 6 kwa tuhuma za uchochezi na kueneza shughuli za kanisa kinyume na masharti ya dhehebu hilo lenye ofisi kuu nchini Malawi, akiweka wazi kuwa hawana chuki za kibinafsi na mchungaji huyo mgeni Blackmore Nyasulu ambaye alionekana kujawa na hamaki na kutoroka baada ya mambo kushika moto, bali wanataka utaratibu kamili ufuatwe.
The person in the name of Kabundu to us was a member who left the church 4 months ago, and is the person who is behind the church to make sure that the branch of Mombasa goes down. This is not the first time this guy has brought the fracas in the church. In fact, the day the man stood on the pulpit to accuse the man of God while preaching. The interest is Kabundu sometimes back used the church name to open a CBO, which is against the constitution of the church. So when the man of God and the church administration realized that Kabundu and the team ganged up and make their own constitution and open a CBO in the name of the church, as leaders, we ought this being a scam. And for the sake and for the integrity of our church and for our father, the prophet, it's not allowed any person or a church to be used as an entity of making business. So when the man of God and the church administration realized that Kabundu has opened a CBO in the name of the church, we closed that, we wrote a letter to the registrar to close that CBO with immediate effect. So that was the cause where the problem started.
Aidha, Patrick Kabundu ambaye alikamatwa na polisi kufuatia tukio hilo jana asubuhi, alishtumu wapinzani wao kwa kujaribu kuchukua uongozi wa kanisa kilazima licha ya jambo hilo kuwa kotini.
There is a pending matter in court. There are letters which are in the Registrar of Company. Nothing can be done. Registrar of Churches until things are sorted out. We are on Wednesday, we are in court regarding this same matter. What has happened is that they want to take the church and change the name. And that's why we're in court.
Kabundu amesalia korokoroni akingojea kufikishwa mahakamani kwa kosa la kuleta vurugu hapo jana. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.